Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma nchini Tanzania imewashauri wanafunzi waliopo mashuleni na wanaotarajia kujiunga na elimu ya vyuo kuchukua masomo ya fani ya afya, elimu, mifugo na kilimo, kwani maeneo hayo bado yana fursa nyingi za ajira serikalini. Ushauri huo umetolewa leo na msemaji wa sekretari hiyo Bi Riziki Abraham wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu taarifa mbalimbali za ajira serikalini. Aidha, sekretarieti imewataka Watanzania kuondokana na dhana kwamba ajira za serikalini zinatolewa kwa upendeleo, badala yake wahakikishe wanakuwa na ujuzi na vigezo vinavyohitajika katika ajira na utumishi wa umma.
Huhitaji kumjua yoyote, na ndio maana hatupokei barua kwa mkono, zote unatuma posta. Sisi applications zinakuja na huwezi kujua idara gani inafanya nini, na kila kitengo kinajitegemea. Mtu ana sifa ataitwa kwenye usaili, na ndio maana mnaona tunaita watu wengi, kwa sababu wote wana haki ya kusikilizwa pindi wanapokuwa wamekidhi vigezo. Kwa hiyo atajichuja kutokana na ile mitihani yetu. Kuna mitihani ya mchujo ya awali ya kuandika, atapitia usaili wa ana kwa ana, na katika majopo huwa tunachanganya hizi taaluma. Kuna watu wanatoka utumishi wa umma, unaweza kukuta mtu wa Wizara ya Habari, kwa sababu lazima muhusika wa ile taaluma awepo pale. Sasa naomba tu tunatoe hofu. Tuma maombi yako, na hakika kama umemiti vigezo na una uwezo, jiandae vya kutosha. Njoo kwenye usaili Sekretarieti ya Ajira, utapata kazi.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya kudhibiti nishati na maji nchini Tanzania EWURA imewataka wafanyabiashara wa gesi inayotumika kwa shughuli za kila siku za jamii kuzingatia sheria na taratibu za biashara hiyo ili kuepukana na athari yoyote ya kumlinda mtumiaji wa gesi. EWURA imetoa tamko hilo leo baada ya kukutana na wafanyabiashara wa nyanja mbalimbali za gesi kutoka sehemu mbalimbali nchini ili kukumbushana sheria na taratibu za kufanya biashara hiyo.
Swala la mikataba, kuanza sasa ku negotiate mikataba, super dealers na dealers, super dealers na wholesalers, lazima hiyo muanze sasa hivi. Baada ya muda fulani tutaanza kupita kukagua kuona kama hivyo vitu vinafanyika. Kwa hiyo effectiveness, yani kwamba muda wa kwamba kuanza hizi kanuni toka Disemba tarehe 28.
Katika makampuni ya mafuta wana umoja wao, wana association, wana forum ya kwao ya kukaa chini kuongea. Sasa nyinyi, huyu yuko Arusha, huyu yuko Dodoma, huyu yuko wapi, yuko wapi? There is no way mkawa na maendeleo mazuri. Mimi ningewashauri muone kwamba labda na nyinyi mnahitaji kuwa mnakaa chini mahali fulani, wakati mwingine mnaitana, mnatoa hoja, mnaelimishana. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kuelimishana tu. Labda kuna mtu mwingine ambaye ni new player anaingia katika soko, anakuwa na hofu tu. Lakini kama mngekaa chini mkaelimishana, mimi nina hakika ungepata mwelekeo mzuri wa kwenda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema kimesema kuwa kitaendelea na matayarisho ya kutoa mafunzo kwa vijana wake wajulikanao kama Red Brigade bila kujali vikwazo mbalimbali vinavyowekwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Akiongea na vyombo vya habari, mkuu wa mafunzo wa Chadema Bwana Singo Kigaila amesema kuwa wanatoa mafunzo hayo kwa lengo la vijana kulinda usalama wa shughuli za chama na sio kwa lengo lingine lolote lile.
Tunaunda, tunachukua Red Brigade yetu ambayo iko kikatiba, tunatengeneza makambi na ninaanza kuyatengeneza kuanzia sasa. Tuwafundishe vijana wetu namna ya kulinda chama, namna ya kulinda viongozi wa chama, namna ya kuwalinda Watanzania ambao hawana mlinzi, maana jeshi la polisi limeacha kuwalinda Watanzania. Tulimwambia wakati wana kambi la Mbeya, niliwaambia hapa kwenye kambi la Mbeya. Kambi la Mbeya, baada ya viongozi wetu kujua kwamba CCM wana makambi mawili kwenye kata ya Mwakibete yenye vijana 500, walikwenda kwa OCD wa Mbeya mjini. Wakamwambia OCD. OCD akasema siwezi kuwakamata kwa sababu wanajifunza ukakamavu na hawana silaha.